Na wakati unaweza ukajikuta watu wanakusema vibaya kwenye maisha yako. Wakati mwingine inawezekana ukawa uko ofisini, ukakuta watu wanakuzunguka wakusemi vizuri, wanakusema tu vibaya. Wakati mwingine ni sehemu ya familia yako, ndugu zako pengine, ukakuta wanakusema vibaya na ni kitu ambacho kinakuumiza na kinakusumbua. Wakati mwingine inawezekana ni marafiki pia, ukakuta wakikaa wenyewe wanakusema vibaya, wanasema mambo mabaya kuhusiana na wewe. Sasa unafanyaje unapopitia katika kipindi au mazingira ya watu wengine kusema vibaya kuhusiana na wewe? Na watu wengi wakipitia katika hali hii unakuta tu wanakuwa na huzuni, wanakuwa na masikitiko, wakati mwingine tu wananung'unika na kulalamika, wanajisikia vibaya, na wakati mwingine wanakosa kabisa furaha na ya kuendelea katika maisha. Sasa cha muhimu zaidi kujua ni kwamba kuna aina ya watu mbalimbali wanaokusema vibaya. Kila anayekusema vibaya ana sababu yake na ana kitu chake tofauti, na ni lazima ujue huyu mtu unamuweka kwenye kundi gani. Kuna makundi makubwa manne ya watu wanaokusema vibaya, na ni lazima ujue kila anayekusema vibaya yuko kwenye kundi gani na unatakiwa kufanya nini. Na hiko ndio kitu kikubwa ambacho leo nataka tujifunze kwa pamoja. Kundi la kwanza la watu ambao wanakusema vibaya tunasema ni watu ambao wanapenda drama. Wanapenda drama. Watu wanaopenda drama ni watu ambao wenyewe kusema vibaya, kugombana na watu, kuwa katika mahusiano mabaya na watu ni kitu wanachokitamani kila wakati. Watu hao, kuna watu ambao wakiwa ofisini, hata kama hujawakosea, hata kama unafanya vitu vyako vizuri, hata una muda nao, lakini wenyewe kila wakati utakuwa wanapenda kuingiza drama, wanapenda ugomvi, wanapenda kusema vibaya, wanapenda kutofautiana na watu. Ni kitu ambacho wanakifurahia. Kuna watu ambao wasipokuwa kwenye ugomvi na mtu yote ni kama vile kuna kitu wanapoteza. Na ndio maana unakuta hata kwenye mitandao kuna watu ambao hata ufanye vitu vizuri namna gani, unaweza tu ukawa umeposti picha yako uko na familia yako, au umeposti picha yako, au umeandika kitu. Kuna watu ambao hawajisikii furaha bila kusema wengine vibaya. Watakusema vibaya, watatafuta kitu chochote kile ambacho wanaweza wakakisema kuhusiana na maisha yako ambacho wana sababu yao kubwa, wanataka kile kitu kikuudhi, wanataka kile kitu kikukere. Mtu yote ambaye anakusema vibaya kwenye kundi hili, furaha yake ni kuona wewe umekasirika, furaha yake ni kuona wewe umehuzunika, furaha yake ni kukuona wewe umejibu kama yeye anavyotaka. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Tony Gaskins. Tony Gaskins alisema negative people need drama like oxygen. Kwao ni kama kitu ambacho wanapumua nacho, ni kama hewa wanapumua nacho. Sasa unachotakiwa kufanya nini? Kwa sababu kwao ndio oxygen, unachotakiwa kufanya ni suffocate them. Suffocate them. Usiwape ile oxygen ya kupumulia. Una suffocate namna gani? Kwa sababu wao wanachotaka wakisema we ujibu. Wanataka wakisema wakikukasirisha wewe ukasirike. Wengine wanaandika tu neno fulani, wakikuona umejibu ndipo wanafurahi, wanacheka. Wakati wewe unajibu hata waone kule waliko wanafurahi kule, wanasema unamuona ameanza kutujibu, unamuona, na wanakupelekesha. Maana yake wanafika sehemu wanaendesha maisha yako kwa kutumia maneno yao. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, watu wa namna hii usiwape muda wako. Watu wa namna hii sio watu wa kuwajibu. Hao ndio watu ambao tunasema achana nao, usiwape wanachotaka, usireact, kwa sababu ukireact unawapa nguvu zaidi, unawapa ile oxygen wanaotakiwa kuifanya. Leo jaribu kuangalia kama kuna mtu ambaye yeye anapenda tu drama, yani kusipokuwa na ugomvi fulani kama vile afurahii vile. Kwa hiyo watu wa namna hii utakutana nao, watakuwepo ofisini kwako, watakuwepo nyumbani kwako, watakuwepo kwenye mahusiano. Kuna watu hata ukiwa kwenye mahusiano bila kuwa na drama drama, ni kama vile wanaona vile mahusiano yako vizuri, yani ni watu ambao wamezoea kila wakati kugombana gombana. Sasa tunasema watu wa namna hii you have to suffocate them, kwa sababu wao furaha yao ni kuona wewe umeleta mwitikio unaofanana na kile wanachokitaka. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuwanyima ule mwitikio wako. Ukiwanyima mwitikio, unakuwa umepunguza kabisa muda wako wa kudili nao, unakuwa umepunguza nguvu zako za kudili nao, unakuwa umeconserve energy yako kufanya mambo mengine. Aina ya pili ya watu ambao wanakuwa katika maisha yako ambao wanapenda sana kukusema vibaya, tunasema ni watu ambao wanapenda kuonea watu wengine. Kuna watu ambao wao wanakusema vibaya si kwa sababu wanakuchukia, ni watu ambao wamezoea kuoppress watu wengine. Kwa hiyo wakikuona tu mahali wanakusema vibaya, nia yao kubwa wanataka ujisikie wewe ni mnyonge, ujisikie wewe hauwezi, ujisikie wewe ni dhaifu, ujisikie wewe hauna maana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakusema vibaya ili wakudogoshe, wakufanye wewe ujione hauna thamani katika hiyo ofisi, wakufanye wewe ujione hauna thamani katika hayo mahusiano, wakuone wewe hauna thamani katika chochote unachokifanya. Kwa hiyo anakuja anaanza kusema vibaya, anawatangazia watu vibaya, ataandika kwenye mitandao vibaya, atawaambia watu mambo mabaya kuhusu wewe. Nia yake kubwa sio tu uchukie, nia yake kubwa anataka ujisikie wewe hauna thamani, kwa sababu ukishajisikia huna thamani maana yake anakucontrol.
Kwa kazi yake kubwa anayotaka ni kucontrol, anataka kutake authority over your life. Kwa hiyo cha kwanza anachofanya ni kukudogosha wewe, kuweaken ile power yako ya kujithamini wewe mwenyewe. Sasa watu wa namna hii tunasema sio watu ambao unawaacha tu, hapana. Watu wa namna hii tunasema cha kwanza, you have to fight for your ground. Fight. Hawa ni watu ambao lazima ukabiliane nao. You have to confront them. Lazima ukabiliane nao. Si watu ambao unawaacha tu. Kila siku wanakusema vibaya, kila siku wanakulaumu, kila siku wanakuambia mambo mabaya. Tunasema ukigundua huyu mtu anafanya hivi ili anidogoshe, ili anidhoofishe, ili anifanye nisiwe na thamani, tunasema you fight back. Fight your own ground. Tafuta nafasi ya kukabiliana naye. Tafuta nafasi ya kusema hapana. Mwambie unachofanya sio sahihi, unachofanya sio kweli, unachosema sio sahihi. Lazima upigane naye kwa maana ya kujitetea wewe mwenyewe, kwa sababu utakapoendelea kuwa mnyonge katika hali hii itakusababisha mwisho wa siku ufike na ujione wewe hauna thamani. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukafanya, tunasema watu wa namna hii ni kwamba usikae kimya kwa muda mrefu. Wakati mwingine anapoanza unaweza ukawa ukamwacha kwa sababu unakuwa uelewi intention yake, lakini baada ya muda tunasema usikae kimya kwa muda mrefu. Ukikaa kimya kwa muda mrefu atakuwa ni mtu ambaye anakupiga kama mpira wa miguu. Kwa hiyo tunasema hili kundi ambalo linafanya wanakulaumu, wanakusema vibaya kwa nia ya kukudogosha, kwa nia ya kukufanya usiwe na nguvu, kwa nia ya kuharibu ile thamani yako, tunasema confront them, fight them, stand your ground. Usikubali tu kukupeleka peleka. Simamia, sema hapana. Kwa muda mrefu nimeobserve hichi kitu anachokifanya kwa kweli sio sahihi. Kwa sababu madhara yake ni kwamba wakifanikiwa wao au akifanikiwa huyo mmoja, kuna wengine wengi watajiunga naye, na wewe utakuwa ni mtu ambaye kila siku unabeba lawama ambazo hazikuhusu, na mwisho wa siku itakukatisha tamaa sana. Aina ya tatu ya watu ambao watakuwa wanakusema vibaya na unatakiwa kufanya nini, tunasema ni watu ambao hawana cha kufanya, tunawaita idlers. Idlers ni watu ambao usiku na mchana kazi yao ni kudiscuss mambo ya watu wengine. Wanadiscuss maisha yako, wanadiscuss maisha ya mtu mwingine. Hao ndio watu ambao kila wakati utakuta wanazungumzia wasanii, wanazungumzia watu mbalimbali. Yaani wao maisha yao yamejengwa na yamezungukwa katika kuzungumza mambo ya watu wengine. Hawana kitu chao cha kufanya. Kwa hiyo ni watu ambao wewe maisha yako ni content yao ya maongezi ya kila siku. Kwa hiyo hawana nia mbaya, sio kwamba wanakuchukia, sio kwamba wanataka kukuonea, sio kwamba wanataka kukuharibia sifa yako, hapana. Wao kikubwa ni kwamba hawana kitu kingine, hawana mambo mengi ya kufanya, hawako busy kama ulivyo. Kwa hiyo chochote wanachokipata kukiongea, wanakiongea. Kwa hiyo kazi yao kubwa ni kuzungumzia tu maisha ya watu, ni kufuatilia maisha ya watu. Hawa tunasema you have to ignore them. Unatakiwa tu wapuuze kwa sababu hawana msingi wowote, hawana kitu chochote cha maana ambacho wanaweza kukuongezea au kukupunguzia kwenye maisha yako. Kwa hiyo wakiwa wanaongea, wanakulaumu kwa vitu fulani, wanasema vitu fulani, ni watu ambao hawana nguvu, hawana ushawishi, ni watu ambao tu wako wale ambao tunasema wanakaa tu kama vijiweni kuzungumza kuhusiana na maisha ya watu wengine, lakini ukweli ni kwamba hawana madhara makubwa kwenye maisha yako. Tunasema hao ni idlers, hawana vitu vya kufanya. Kuna watu ambao wanakusema hutakiwi hata utumie dakika moja kuwajibu, kwa sababu ukianza tu kuwajibu unawapa thamani. Tunasema ignore them, wapuuzie kabisa. Watu wa nne au kundi la nne ambao unatakiwa kulijua, la watu ambao watakuwa wanakusema vibaya, wanakulaumu kila wakati kwenye maisha yako, unatakiwa ujue wanatokea kundi gani. Ni hao wanatokea kundi la nne. Kundi hili la nne tunasema ni watu ambao wanataka kukutoa kwenye focus yako, kwenye focus. Hawataki uendelee kufocus. Wamekuona umekuwa imara katika unachokifanya, wamekuona wewe umeamua kuwa na msimamo thabiti kwenye jambo fulani, wamekuona wewe ni mtu ambaye una mwelekeo fulani. Hawa watu wanakuja na wanaanza kukusema vibaya kwa sababu tu wanataka wakutoe kutoka kwenye mstari, wanataka wakutoe kutoka kwenye kile unachokifanya. Unajua kama umeshawahi kuangalia hata michezo, kwa mfano kama riadha, huwezi ukamkuta mwanariadha anakimbia kwenye labda mita 200 au mita 400, alafu mtu aliyoko nje ambaye hakimbii, labda mshabiki, akaanza kumtukana. Sijawahi kuona mwanariadha ambaye baada ya kutukanwa anaacha kukimbia anaenda kupigana na yule mtu ambaye anamtukana. Haiwezekani. Anaamua kufocus kwenye kile anachokifanya. Sasa kuna watu wengi sana wako wa namna hiyo. Wakishaanza kukuona una focus fulani kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, au umeanza kufocus kwenye kipaji chako, au umeanza kufocus kwenye mahusiano yako, kwenye kazi yako, kitakachotokea watakuwa ni watu ambao wanakuja kukuletea interference. Wanataka wakutoe kwenye ile focus, wanataka wakutoe kwenye kitu unachokifanya, wanataka wakutoe ili upoteze mwelekeo, kwa sababu watu wengi waliopoteza mwelekeo wanataka na wengine pia wapoteze mwelekeo wao. Sasa ukiona mtu anakuja kwa namna hiyo, anakuja anaanza kukusema vibaya kwa sababu hiyo, ujue unachotakiwa kufanya hapo ni kuwa mtu ambaye una focus doing on the right thing. Focus yako iwe kwenye kufanya kitu sahihi bila kujali ni nani anakusema vibaya, ni nani anasema nini. Watakuwepo tu siku zote, wataendelea kusema, lakini wewe keep doing the right thing mpaka itafika wakati watasema huyu jamaa ndo alivyo, tumeshamsema sana, tumeshamzushia sana, lakini yeye ni mtu mwenye msimamo anayesimamia na kufanya yanayopaswa. Wakikuona una msimamo na unakomalia kitu ulichochagua kukifanya, wataacha kabisa, wataacha kuwa na muda na wewe. Lakini kama kila wakati wakianza kusema, wewe unatoka nje ya mstari, unaanza kuwafuatilia, unaanza kuwajibu, watakuwa wanafurahi, kwa sababu furaha yao ni kukuona wewe hauna mwelekeo, furaha yao ni kukuona wewe hauna msimamo na kile ambacho unakifanya. Sijajua katika maisha yako, katika makundi haya manne niliyozungumza, ni watu wa namna gani umewahi kukutana nao ambao wamekuwa kusema vibaya, au pengine hata sasa hivi unao, pengine katika mtandao wako wa marafiki, kazini unapofanya kazi, au katika biashara unafanya, au katika mahusiano, au kama uko shuleni na mahali popote pale. Ila ningependa sana uweze kuniandikia hapo chini kwenye comment, je, ni kundi gani kati ya manne ambayo umeshawahi kukutana nayo au unakutana nayo sasa hivi, na unafikiri unaweza kufanya nini kama nilivyofundisha ili uweze kukabiliana nao. Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitakushauri zaidi tunapoendelea kujifunza ili tufanikiwe kutimiza malengo yetu. See you at the top.